Alipokuwa mtu wa miaka 99, Bwana akamtokea Abrahamu akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi,
Ndiyo, ndiyo, anamtokea. Tazama, wakati anazaliwa Ismail, Abraham ana miaka 83. Ukimya ulipita hapa baada ya makubaliano yake na mke wake, miaka 16 hakuna mawasiliano. Baadaye Mungu sasa anakuja kuweka mawasiliano baina yake na Abraham. Anamwambia nini?
uende mbele yangu ukawe mkamilifu,
Mungu anasema, wewe Abraham, nenda mbele yangu ukawe mkamilifu. Tafakari, kwa nini Mungu anamwambia aende mbele zake akawe mkamilifu? Ukamilifu aliuvunja lini? Ni pale alipokubali kumsikiliza mke wake kwamba muingilie mjakazi badala ya kumsikiliza Mungu, ndipo pale alipovunja ukamilifu. Sasa Mungu anamkamilisha tena, nenda mbele yangu ukawe mkamilifu. Aha.
nami nitafanya agano langu kati ya mimi na wewe,
Mwangalie Mungu anavyosema, nami nitafanya agano langu kati ya mimi na wewe, sio wewe na mkeo. Mimi na wewe, sio msikize mke wako, nisikize mimi hapa. Nitafanya agano langu kati ya mimi na wewe. Aha.
nami nitakuzidisha sana sana.
Nami nitakuzidisha sana sana. Aha.
Abrahamu akaanguka kifudifudi.
Akafanyaje?
Mungu akamwambia akasema, mimi agano langu nimefanya nawe, nawe utakuwa baba wa mataifa mengi,
Akasemaje? Ndiyo, nawe utakuwa baba mataifa mengi.
wala jina lako hutaitwa tena Abrahamu.
Kwa nini anabadilisha jina? Jina la Abraham tayari kisha najisi. Kitendo cha kukubali tu sauti ya mke wake kumwingilia mfanyakazi wake, tayari jina kishalichafua. Haleluya!
Amen.
Mungu anamwambia sasa, hata hili jina anakubadilisha, yaani uwe mkamilifu na kukamilisha, na jina linabadilika kutoka Abraham inakuwa nani?
Lakini jina lako litakuwa Ibrahimu,
Inakuwa nani? Unaona maneno eh? Hiyo ndio Bible bwana, inamjua Ibrahim. Jina lako kuanzia sasa ni Ibrahim na sio Abraham tena, kwa sababu jina la Abraham ushati najisi. Malizia.
kwani nimekuweka uwe baba mataifa mengi.
Ndio.
Nitakufanya uwe na uzao mwingi sana, nami nitafanya kuwa mataifa na wafalme watatoka kwako.
Ndio. Aha. Ndio. Asante. Kwa kuokoa muda tu, ukiendelea kusoma pale, Mungu anamwahidia kwamba hata huyu mke wako Sarai, jina lake kuanzia leo sio Sarai tena, jina lake litakuwa ni Sara. Nimemweka awe mama wa mataifa, na kupitia yeye huyu Sara nitakupa mtoto wa kidume, jina lake utamwita Isaka. Huyo Isaka, Mungu anasema nitafanya agano langu imara kwake yeye Isaka na kwa kizazi chake baada yake kuwa agano la milele. Kwa Isaka, je, alipatikana Isaka? Mwanzo 21:1.
Mwanzo nasoma katika jina la Yesu.
Lakini kidogo kwanza nisije nikapoteza uhondo. Hiyo Mwanzo 17, hebu soma aya 17. Kuna kitu hapo cha muhimu kweli.
17:17 Mwanzo inasema.
Naam. Nilikuwa nimekisahau, shetani ashindwe katika jina la Yesu na alegee huko kwa aliko.
Amen. Ndipo Ibrahimu akaanguka kifudifudi, akacheka, akasema moyoni, je, mtu wa umri wa miaka 100
Ndio. Ndio. Aha. Hivi mimi na miaka 100, mimi Ibrahimu,
kwake atazaliwa mtoto?
hivi nipate mtoto kweli? Mtoto nipate mzee mie? Aha.
Naye Sara mwenye umri wa miaka 90 atazaa?
Aha. Hivi Sara kikongwe ana miaka 90 atazaa kweli? Aha.
Ibrahimu akamwambia Mungu, lau kwamba Ishmaeli angeishi mbele yako.
Anamwambia nini? Amezoea kufanya mapatano, maagano na mke wake. Sasa anajaribu kumshauri Mungu, Mungu we, ninaye mtoto kidume hapa Ishmaeli, kwa nini asiishi mbele yako au mtumishi wako? Sikiza kauli ya Mungu anavyosema. Mungu akasemaje?
Mungu akasema, sivyo,
Akasema nini? Sivyo, simtaki huyo. Huyo simtaki. Kwa nini?
lakini Sara mkeo atakuzalia mwana wa kiume,
Lakini Sara mke wako atakuzalia mwana wa kiume.
nawe utamwita jina lake Isaka, nami nitafanya agano langu imara kwake, kuwa agano la milele
Kwa nini? Kwake yeye kuwa agano la milele.
kwa ajili ya uzao wake Baada yake.
Aha. Naam.
Na kwa habari ya Ishmaeli nimekusikia.
Nimefanyaje? Unaona? Yaani Mungu angalia anavyosema. Kwa habari ya Ishmaeli nimekusikia. Yaani nimekusikia kwa sababu ni mwanao, nimekusikia tu. Lakini Mungu anasemaje? Msisitizo. Agano langu imara ni kwa Isaka, sio huyo huyo, sivyo. Sasa kuna watu wanageuza, sivyo inakuwa ndivyo. Wapo duniani mtaona tu atakuja atasema hapana, ndivyo. Haina shida. Mwanzo 21.
21:1 Mwanzo. Nasoma katika jina la Yesu.
Ubarikiwe.
Bwana akamjia Sara kama alivyonena, na Bwana akamfanyia kama alivyosema.
Ndio. Naam.
Sara akapata mimba, akamzalia Ibrahimu mwana wa kiume katika uzee wake, kwa muhula alioambiwa na Mungu.
Sara akapata mimba, Ndio. Ndio. Aha. Ndio.
Ibrahimu akamwita jina lake Isaka, yule mwana aliyezaliwa ambaye Sara alimzalia.
Naam. Ndio. Aha.
Ibrahimu akamtahiri Isaka mwanawe alipokuwa mwenye siku 8.
Ndio. Ndio Mungu alishasema katika ile 17:9, nawe ulishika agano langu, nayo ni hili, kila mtoto mwanamume kwenu atatahiriwa, mtatahiriwa nyama za magovi yenu. Ismaili atahiriwa na miaka 13. Isaka siku 8 ameanza kutimiza agano la Mungu katika mwili. Huyu ndiye kidume kusudiwa na Mungu, sio yule ambaye amefanya mapatano wao halafu Ibrahimu akafanya halafu akatokea mtoto. Sio huyo, Mungu hamtaki. Yule ambaye yeye amemkusudia. Siku 8 kijana akapata habari, kidume kikakamilika. Endelea.
Naye Ibrahimu alikuwa mtu wa miaka 100 alipozaliwa mwana wake Isaka.
Ndio. Ndio.
Sara akasema, Mungu amenifanyia kicheko, kila asikiaye atacheka pamoja nami.
Ndio. Aha. Aha.
Akasema, ni nani angemwambia Ibrahimu Sara atanyonyesha mwana?
Nani? Ndio. Ndio.
Maana nimemzalia katika uzee wake.
Aha.
Mtoto akakua, akaachishwa kunyonya.
Mtoto akakua, akaacha ziwa.
Ibrahimu akafanya karamu kuu
Angalia mzee alivyokuwa anampenda mwanawe, akamfanyia sherehe kubwa. Yaani anaacha ziwa tu akafanyiwa sherehe. Aha.
siku ile Isaka alipoacha kunyonya.
Ndio.
Sara akamwona yule mwana wa Hajiri Misri ambaye alimzalia Ibrahimu anafanya dhiaka.
Aha. Ndio. Naam, kwenye sherehe ile ya Isaka, Ismaili wivu ukaanza, akaanza dhihaka. Wewe japo unafanywa sherehe, mimi ndio mkubwa, ndiye mrithi. Nini kitokea?
Kwa hiyo akamwambia Ibrahimu, mfukuze mjakazi huyu na mwanawe, maana mwana wa mjakazi hatarithi pamoja na mwanangu Isaka.
Ndio. Aha. Ndio. Haleluya.
Amen.
Yule mama anasema mtoto mjakazi hatarithi pamoja na mwanangu Isaka. Ukiendelea kusoma, Ismaili na mama yake wakafukuzwa nyumbani, akabaki Isaka, Sara na Ibrahimu. Ismaili akafukuzwa tena. Ibrahimu anapogoma, Mungu akasema wewe kila akwambialo Sara sikiliza sauti yake. Kwa nini Mungu aliingilia kati? Sara aliposema umuingilie, ulikubali kuchukua dogodogo. Leo nasema mfukuze, unasikiliza sauti yake, timua. Asubuhi akamtwika vimaji, haya nendeni huko. Baada ya kufukuzwa nini kilifuata? Mwanzo 22 hitimisho.
Mwanzo 22:1 nasema katika jina la Yesu.
Naam.
Ikawa baada ya mambo hayo, Mungu alimjaribu Ibrahimu akamwambia, "Ee Ibrahimu."
Akasemaje? Nini? Ibrahimu.
Naye akasema, mimi hapa.
Kwa hiyo ndio umchukue mwanao
Akasema, umchukue mwanao, mwana wako wa pekee umpendaye, Isaka.
nani? Jina lake Haleluya.
Amen.
Uende wapi?
Ukaende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa huko juu ya mlima mmojawapo nitakao kuambia.
Mpaka nchi ya Moria. Ndio. Ndio. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mujibu wa kitabu changu cha Biblia kinaniambia aliyekusudia kuchinjwa alikuwa ni Isaka.
Amen.
Angalizo, hakuna kitabu chochote duniani kinachosema aliyekusudia kuchinjwa ni Ismaili. Hakuna. Na kikitokea, natoa ahadi leo, jina langu litakuwa Abubakar Sadiq hapa. Ikitokea kitabu kikasema tofauti na Biblia kwamba aliyekusudia kuchinjwa ni mwingine Ismaili tofauti na Isaka. Leo mimi na wa Muislamu leo hii hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Jamaa, raha sio raha.
Raha.
Ubarikiwe. Kwa huo ndio ukweli wa kitabu changu cha Biblia, ndivyo kinavyoniambia, na naomba niishie tu hapa. Mungu awabariki sana kwa kunisikiliza. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Waislamu tumswaleni Mtume.
Aya. Wakristo, haleluya. Haleluya. Namshukuru Mwenyezi Mungu, namshukuru na mwalimu pia kwa kunena kwa ujasiri sana. Ila nimebaki na kitetemeshi. Hivi kweli kidume kama huyu leo akitolewa aya alikusudiwa kuchinjwa Ishmaeli ndo anaondoka hivyo? Napoteza mwalimu jama. Waislamu jiandaeni kumtia maji huyu. Make kaahidi mwenyewe, mimi ndo nitakuwa mtu wa kwanza kumsindikiza pale. Basi na mimi napenda nisipoteze muda sana, nichukue fursa hii kurudisha maiki kwa mwenyekiti mwenza ili aweze kuendelea na utaratibu unaoendelea kwa ajili ya kuleta mwalimu ili aweze kumfanya Myahudi leo kuwa Abubakar Sadiq katika viwanja hivi au katika ukumbi huu wa Diamond Jubilee. Mwenyekiti mwenza, karibu sana.